Hello.
Amen.
Hello. Nilipogundua hii siri,
When I realized this secret, I said, I will never be under treasures, but treasures will be under me.
nilisema sitakuwa chini ya mali. Mali itakuwa chini yangu. Maisha yatakuwa chini yangu.
Life will be under me.
Mwingine siku moja akaniambia, sina hela, nimekonda kwa sababu sina hela.
Another one told me, I don't have money. I've lost weight because I don't have money.
Nikamwambia mimi hela inakonda kwa sababu haiko na mimi.
I told him that money lose weight because it doesn't have me.
Sio mimi nakonda kwa sababu sina hela.
It's not me who lose weight because I don't have money.
Nataka nikwambie ukitoka hapa hautakonda kwa sababu ya pesa.
I want to tell you when you live here, you won't lose
Ndio.
Hautaisha kwa sababu ya pesa.
weight because of money. You won't
Amen.
Hautakufa kwa sababu ya pesa.
decrease because of money. You won't
Yes.
Pesa itasikia pressure kwa sababu yako.
die because of money. Money will feel pressured because of you.
Ndio. Yes.
Mungu hakusema ni waumbe watu wakaongoze hela, bali wakatawale pesa,
God did not say, let me create a man, lead money, but to go and rule money,
wakatawale maisha.
to rule life.
Maana yake wasiwe na pressure ya maisha,
It means not to have the pressure of life,
wasiwe na pressure ya afya.
not to have pressure of health.
Leo kwa mamlaka niliyopewa, kila kansa itakufa, kila HIV itakufa, kila upofu utaondoka.
Today, by the authority that I'm given, every cancer will die. Every HIV will die. Every blindness will lose you.
Amen.
Hello.
Hello.